للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Chini ya jiti kubwa, nasema jiti maana ni mti mkubwa sana, lakini alala hali ya kuwa akoroma.
Naam.
Basi mmoja katika mshairi akasema, waraa sahiba Kisra arraa Umara tahta ad-dawhati bibuddihi mushtamila faqala qawlata haqqin asbahat mathala wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha. Asema ilimtisha huyu mfalme wa Persia au wa Fursi kumuona Umar yuko kwenye mti mkubwa amelala amekoroma. Akasema neno ambayo leo imekuwa ni mithali ya kuigwa kwa neno hili. Neno gani alolisema yule sahiba Kisra, yule mjumbe? Akasema aminta adalta fa aminta wanimta nauma taqariri laini haniha. Hii usingizi huu ni kwa sababu wewe ni mwadilifu. Kwa hiyo ulivyokuwa mwadilifu umelala kwa raha mpaka wakoroma. Sasa mambo haya mfano huu kila mmoja itakuwa ni mtu mwenye kuigwa. Kwa hiyo uadilifu unamiliki nyoyo, uadilifu unaleta utulivu katika sehemu yoyote. Na katika wakati wa Umar radhiallahu anhu dola ilitulia mno. Hata Umar mwingine, Umar Abdul Aziz, miaka miwili aliyotawala kuanzia mwaka 99 mpaka 101, basi mali ilijaa nchi nzima mpaka yakosa watu wa kupewa. Alivyopewa kali asema
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi ukipendacho ambacho kimebeba unwani Al-Bayyinaat, na kipindi hichi kikiwa kina mashekhe waliobobea katika elimu ya sheria, nikiwa na shekhe wangu Ali bin Zubair pamoja na shekhe wangu Ali ibn Nasr. Mashekhe hawa ndio ambao tutashiriki hadi mwanzo mpaka mwisho kuweza kukifanikisha kipindi hichi kiweze kuleta matunda makubwa, nayo ni tupo kwenye Sura Al-Maida na leo tukianza kwenye aya ya 11 insha Allah. Mashekhe tafadhalini sana.
Shukran.
Jaid biidhnillahi taala, leo tukianza kwenye aya ya 11 min Surat Al-Maida, wa hiya qawluhu taala: ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun
karibu walladhina kafaru au
fakaffa aydiyahum ankum. Je, sio mbaya. Sheikh anafanya mulahadha hapa, tungekuwa sehemu nzuri ya kuanzia, tungeanzia juu kwenye aya ya 10, walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabu aljahim. Na tutakwenda na hizi aya mpaka biidhnillahi taala pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametufikisha, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kuweza kusema tutachukua aya 5 ama aya 6 kwa sababu ya uzito wakati mwingine za sherehe na mashekhe kuweza kutoa maelezo mengi ndani ya hizi aya. Kuzifanyia mukaddima mfupi hizi aya, baadhi ya ulama wanazitaja hizi aya ni zilishuka kwenye ghazwa Dhatu Riqa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahabi, alafu masahabi wakatawanyika, kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu alaihi salatu wasallam akawa amekaa chini ya mti, fatasalala ilai arabi, akajificha ficha bedui.
mpaka akawa karibu na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, akatoa fa akhraja saifahu, akatoa upanga wake akataka kumpiga Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini jinsi alivyokuwa amejiaminisha huyu bedui na kwamba ana uwezo wa kumuua Rasulullah alayhi salatu wasalam, akamuuliza, man yamnauka minni ya Muhammad, nani atakayenizuia na mimi na wewe nisikuue? Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam bila ya khauf faqal Allah, Allah, Allah ndiye ambaye atanipa hifdhi na ndiye atakayenikinga. Akapatwa na kutetemeka, upanga ukaanguka chini. Kisha Mtume akauchukua akasema, yamnauka minni, nani atakayenizuia mimi nisikuue? Qala la ahad, mimi sina yoyote. Fajaahu ila islam faaba, akamlingania kwamba aingie kwenye Uislamu. Hima yake ni hiyo, si masala kulipiza kisasi. Nadhani kama ingekuwa ni mimi na wewe, huyu ingekuwa lazima, lazima afe. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam hapo hapo akamlingania kwenye Uislamu, akakataa, lakini akala ahadi kwamba sitokupiga vita na wala sitoshiriki vita wale ambao watakupiga vita wewe. Fa'afa anhu, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamsamehe. Wanasema wanawachuoni katika msamaha wa Mtume wa Mwenyezi Mungu katika huyu aliyofanya jaribio la mauaji ni kutaraji, inawezekana Allah akimpa umri atakuja jua neema ya Uislamu, atakuja kuslimu. Ndio aya zikasema kwamba idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum, pindi walipokusudia na kuazimia watu kunyanyua mikono yao kukupigeni nyinyi, Allah akaizuia. Wattaqullaha wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hizi aya zinazungumzia hili tukio na baadaye ndani yake zinaanza kuzungumzia baadhi ya matukio mbalimbali ya Manasara, kutaja baadhi ya tabia zao ambazo sio nzuri. Na tumesema kwamba Suratul Maida imegusa sana kuzungumzia Manasara sababu Uyahudi ulikuwa umeshaanza kukosa nguvu, wameshaanza kutolewa, wameshapigwa vita vya Khaibar, wameshatoka Banu Quraidha, Banu Qainuqa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwepo sasa hivi ni hawa Manasara, ikawa inataja baadhi ya mapungufu yao waliokuwa nayo. Sheikh Ali Nasr, tafadhal tuanze na hizi aya kuanzia kwenye aya 10. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ambayo Sheikh Qahtani ameanza kuelezea maelezo yake, anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hapa hii neema ambayo Sheikh Qahtani ametaja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi wafasiri wa Qur'ani kuizungumza neema inavyotajwa ndani ya Qur'ani. Hapa imetajwa neematallahi alaikum, neema moja, lakini kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi, pia ni neema moja, lakini uzito wa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ile moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita neema, kwa maana hata zikiwa nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita neema. Moja ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manna ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi al-umma, aliyompa mtume wake na umma huu ni kumlinda mtume na kuulinda umma huu. Sheikh, umezungumzia kisa mashuhuri cha yule Arabi ambaye alikuwa ni adui wa Uislamu, alipopata fursa ya kuweza kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alipata nafasi ambayo aliona katika nafsi yake kwamba sasa Mtume nimeshampata na nitamuua. Mpaka akamwambia, man yamnauka ani ya Muhammad, nani anaweza kukuzuia hivi sasa nisikuue Muhammad? Na alikuwa anasema maneno hayo kwa kujiamini kwa hali ya juu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana thika, ana imani kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda kwa sababu yeye amemwahidi, fanya nitakulinda. Basi Mtume akamwambia Allah, Allah. Neno Allah ni neno kubwa sana, hasa ukizingatia yule anayosema neno hili ana imani kiasi gani na huyo Allah. Maana kuna mtu anaweza akasema Allah lakini hana imani kamili na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume aliposema Allah, kwanza lile neno lilimgusa yule bedui, lilimuingia ndani ya moyo wake, likatikisa moyo wake. Hapo hapo alikuwa dhaifu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na upanga ule ukaanguka. Na hii ndio maana aya mwisho ikasema, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kwa Allah tu wategemee waumini. Wakitegemea waumini mambo yao kwa Allah tu, watafaulu kwa hakika, watafaulu. Mambo yetu mengi hufeli kwa sababu hatuna tawakulu ya kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunaamini mambo mengine, bado tuna wasiwasi na huyu Allah, lakini mfano wa mtume na mfano wa waumini, ndio maana tukio hili limenasibishwa na kwa waumini wote walikuwa wakimtegemea kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wafasiri wanasema kwamba aya hii iliteremka pale Mayahudi walipopanga njama za kumuua mtume. Pia Mayahudi wakapanga kwamba mtume akikaa eneo fulani, wakampanga mtu maalumu kwamba huyu ndiye afanye kazi hiyo ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, fakafa aidiyahum ankum, na hapa kuonyesha nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma, kwamba kuondoka kwake, kuuawa kwake, kudhurika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kudhurika kwa umma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mtume hapa, lakini khitab, mazungumzo yanaonyesha kwamba kama vile umma kwa ujumla. Kwa hiyo tunapata mafunzo makubwa ya kwamba tukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi njama zote zile ambazo zinapangwa dhidi ya Uislamu na Waislamu zitafeli.
Mashallah.
Hii ndio mafunzo makubwa, haya ndio mafunzo makubwa tunayopata katika aya hii, ala Allahi falyatawakkali almu'minun.
Wa ala Allahi falyatawakkalil almu'minun. Nafikiri kabla ya kwenda kuwa Sheikh Ali Zuberi hapa, Sheikh wetu mlezi, kuna nukta umenikumbusha hapa ya majaribio ya kutaka kumuua Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Ile ilikuwa ni jaribio, lakini aya katika manhaji ya aya za Qur'ani inataja vitu maeneo tofauti tofauti. Yani hapa limetaja jaribio moja, lakini wanachuoni walipofanya tafiti wakakuta majaribio ya kuuawa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam yalikuwa mengi sana. Bali mpaka kuna wengine wamehesabu yakakuta yako majaribio 23. Bimaana tangu alipopewa utume kila mwaka, kama utagawa hivyo, kila mwaka kuna jaribio la kuuawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mwanachuoni Ibn Kathir alipokuja alijiuliza sali aya ya Mwenyezi Mungu, wallahu yasimuka minan nas, Allah atakukinga na watu. Hifadhi ya Allah kumkinga mtume wake ipo. Hizi shida nyingine, mara kapigwa mawe, uso umepasuka, sijui meno, vitu gani, yatoka wapi? Au hifadhi hii ilikuwa ni katika matukio madogo madogo tu, au ilikuwaje? Akanakishi vizuri sana ili jambo, lakini akalizungumza kwamba alikuwa kwenye hifadhi ya Allah na yale ambayo yaliyompata inawezekana ilikuwa ni kabla ya kuambiwa Allahu yasimuka minan nas. Inawezekana kuna ihtimali hiyo, au wakasema pia ihtimali nyingine inawezekana wallahu yaasimuka minan nas ni kwa sababu hii ni yale matukio makubwa, ama haya mengine madogo madogo ambayo yatakunyanyua daraja, haya yatakuendelea kukupata kama binadamu. Naam, Sheikh wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa kipengele hiki, kabla hatuja kwenda kwingine, kuna mmoja alizungumzia, ingawa ni sufi, lakini haya maneno yustanasu bihi, kana kwamba kulikuwa na swali. Sasa huyu ni mtume wa Allah, amehifadhiwa, mbona amepigwa mawe?
Naam.
Mbona ametolewa meno? Ushaona eh? Akasema la takhal janiba nabiyi mudaman hina massathu alaswau wa kullu amrin naba nabiyina fashiddatu fihi mahmudatu warrakhau.
Mashaallah.
La takhal janiba.
Naam Sheikh hapo mazungumzo matamu sana. Twende mapumziko, tunakuja inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi. Fabqu maana.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara ya kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Al-Bayyinaat, kikiwa na idadi ya mashehe, na tulikuwa katika aya ya 11 ambao tunaisherehesha, na hasa ni yale matukio au majaribio yalikuwa yataka kumtoa roho Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mzungumzaji wetu kabla ya kwenda mapumziko alikuwa ni Sheikh Ali bin Zubair akidanda na kuweza kusherehesha zaidi kiundani haya matukio yalikuwa na nafasi gani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Naam Sheikh.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kama nilivyotangulia nasema kwamba huyu msemaji alisema haya maneno ambayo unaweza sisemi ni dalili, lakini unapata maliwazo ya kujua kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amepigwa mawe, na wala haizuii kwamba yeye yuko katika hifdhi, lakini isma kubwa kwamba wewe utalindwa, hutakufa, ila dawa itafika.
Naam.
Sasa akasema maneno, asema hivi: la takhal janiba nabii mudhaman, usifikirie heshima janib. Ukiambiwa janibu fulani, yani ile hali yako ulionao na heshima yako ni yenye kudhalilishwa. La takhal janiban, alikuwa akitetea kwamba haya aliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwi kwamba ni udhalili kwake. Kasema maneno mengi, lakini haya ni moja katika manasema la takhal janiba nabii mudhaman hina masatu alaswau, akiwa yeye amepatwa na mabaya sio aibu, si mahala pa udhalili. Kullu amri naba nabiyina, kila jambo ambalo limewapata mitume, fashiddatu fihi mahmudatu warakhau, baya na ambao ni shida kwao na hata zuri ni lenye kusifiwa. Kwa sababu tungepataje kujiliwaza kuona kwamba kwa sababu hii dawa kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonjwa na mambo mengine na mazito, watu wangeacha dawa rahisi wasema mbona napigwa mimi tu, lakini sema na Mtume pia naye aliwahi kupigwa akavumilia.
Mashaallah.
Kwa hiyo ile ni taasi na taslia, yani ni kwamba ni katika mafuato vile vile maigo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasana.
Hasana.
Uone kwamba mafhumu ambayo ni ala, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kupigwa mawe akavumiliwa, fathabata ha? Halafu sio hivyo, idha laqitum alladhina kafaru ha?
Naam. Naam.
Ha?
Naam.
Nini anamsema? Fathbutu, au sivyo?
Fathbutu wadhkuru Allah kathira la'allakum tuflihun.
Halafu akatoa mfano, kwa mfano dhahabu ikitiwa ndani ya moto, je, inaonekana kuwa ni kuidhalilisha?
Hapana, ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kupigwa mawe si udhalili, bali ni kupandishwa daraja.
Mashallah.
Akasema lau yamassu nudhara hunu minan nari lamakhtira linnudhari silau, lau kama ile dhahabu ingetiwa ndani ya moto, kutiwa ndani ya moto ni kudhalilishwa, basi isingechaguliwa dhahabu kupashwa moto, bali ikipashwa moto ndio yawekwa vizuri.
Mashallah. Kweli. Mashallah. Alhamdulillah.
Sasa haya ni katika matukio, ila kuna kitu ambacho nataka kukisema katika aya hizi ambazo ala Allahi fatawakkalu, halafu akataja Bani Israil kwamba wametumwa 12 naqiban, halafu ikatajwa mambo ya swala.
Naam.
Hii inaonyesha katika neema kubwa tulionayo ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukimtii Mtume na ukidumisha swala, na ambayo ni swala ni mafungamano yako wewe na Allah, na kwamba upate wakati wa kuzungumza naye, na akatuwekea swala tano kila swala. Yani angalia mawasiliano yalivyokuwa muhimu. Siku hizi mnasema tawasulu alijtimai, kumbe tawasulu ili na tawasulu hii ni tawasulu rabbani na tawasulu lijtimai.
Hatimaye.
Vipi tawasulu rabbani? Kwamba unaposwali maana yake sasa hivi unawasiliana na Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim.
Basi.
Tena wawasiliana naye kujionyesha kwamba wewe ni mtu wa tauhidi, kwamba mtu asikae mbali na akida wakati wote, ikifika wakati unaenda. Halafu vile vile tawasulu ijtimai, waweza kumjua mtu aliyekuwa katika jamii kwamba hayupo au ni mgonjwa kwa sababu ya kwamba yeye hatumuoni kwenye swala, hasa swala za jamaa.
Sahihi.
Sasa hii vile vile katika hizi aya ni kwamba kuswali, kudumisha swala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika asbabu nasri na ni katika asbabu ya isma. Ha? Wallahu yasimuka minan nasi, atakulinda si wewe tu na atawalinda wewe wengine. La in aqamtumus salata wa ataitumuz zakat, mkidumisha swala nyinyi, mkitoa zaka na mkimtii Mtume, wa azartumuhu, mkimpa iza na kumkubali Mtume, basi hapa nusra inapatikana na hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala yapatikana. Hivi ni vitu muhimu kuviangalia, manake ukiwa mbali na haya uko mbali ya dini. Hivi ni vitu muhimu kuviangalia, manake ukiwa mbali na haya uko mbali ya dini. Kwa hiyo kama unataka nusra ya Allah katika chochote unachokifanya, uwe karibu na dini yako, ushikamane nayo, na kwamba wewe umepata matatizo, ndio sunnatullahi fil khalqi, kwamba wewe maadamu una jambo zito, vipi usitiwe mtihani eh?
Mashallah. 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 Kabisa, hii lazima nikupate.
Wewe una mke mcha Mungu na wewe ni mcha Mungu, vipi usipate mtihani? Je, muangalie Nabii Ibrahimu alipokuwa asema kwamba yeye ni Khalilullah kipenzi, alitiwa mtihani akawa aoteshwa.
Kweli.
Sasa kama wewe unipenda basi mchinje mwanao, mpaka anamwambia mtoto wake inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allah.
Inshallah.
Falamma tallahu liljabin falamma aslama, waliposalimu amri ya Allah. Kusalimu kwa Allah ndio kunapata hifdhi na unapata nusra.
Naam.
Watallahu liljabin, akamwangusha kiupande upande, yani kiubavu ubavu.
Naam.
Nadainahu, angalia nusra hiyo.
Naam, hadainahu ila Ibrahim.
Nadainahu aya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi almuhsinin.
Ruya najzi almuhsinin. Naam, Sheikh.
Kwambia wewe umefanya vizuri na ndoto yako umethibitisha, sasa twakulipa hivi.
Naam. Naam. Naam.
Fawafadainahu bidhibhin adhim, tukamletea kichinjwa takatifu kizuri.
Bidhibhin adhim.
Lakini ni jaza ya nini? Kuvumilia, jaza ya kumkubali Allah, jaza ya kwamba yeye amekubali imani na amekuwa ni mtu mwenye kuvumilia.
Mashallah.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Aya ya 12 Sheikh Amedanda amegusa baadhi ya matukio makubwa kwamba walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil.
Na tusema mara nyingi sana unaposoma aya za Qur'ani unaona mafundisho ya wenzetu wanavyokuwa wanapewa na maagizo, mara nyingi kunakuwa na mithaq. Mithaq yani inakuwa ina viapo au inakuwa na kubebwa na uzito fulani kutokana na nini? Kwamba si watekelezaji. Wa idha akhadna mithaqa bani Israil wa ba'athna minhum 12 naqiba. Na hapa pia kuna haja kumbe, unapotaka kuongea na watu wengi au jambo kubwa unachagua vichwa.
Ai raisan, wale watu hot cake, yani ahli alhali wal aqdi, wale watu ambao wana akili na mawazo ya kweli, sio wapeleka watu tu hivi hivi.
Yani hot cake. Ahsan. Sababu yani maagizo makubwa na wataka afike kwa watu wengi, kwa lazima vile vichwa ambao vinaweza ukazungumza navyo alafu ule ujumbe ukaweza kufika, vichwa shawishi.
Na ambao wanakubalika, kwa sababu akiambiwa naqib maana yake ni mtu anayekubalika, aliteuliwa, muntadab, kwamba sisi tukitaka kumtuma mahala aende fulani.
Naam. Naam.
Sasa 12 naqiban, yani maraisi.
Mashallah.
Naqib maana yake ni viongozi, ruasa. Lakini hapa kwa vile ni tamyiz ya 12 inakuja mufradi. Alafu vile vile kuna kipengele nilikuwa nataka nielekeze. Hii ni'mat Allah ni mufradi, lakini kama utaitafsiri kwamba kumbukeni kule kuneemesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala alaikum, kwa sababu hii ni taadia. Kwa nini? Ni kwamba itakuja kwa mufradi, haiwezi kuja inaamati au ni'am.
Lakini pia mufrad inapofanyiwa idhafa tufidu al-umum.
Naam, na tufidu al-umum. Pia kitu chengine kwamba hii ni mufradi lakini udhifa. Sasa ikiwa ni neema imefanywa idhafa na neema ya Allah ni kubwa, basi ya umu jamia ni'ama, haina haja kuwa sasa hii ni kitu cha msingi, na ndio maana utatoka kila sehemu wasema neema Allah.
Pamoja. Sahihi. Kuta kuna maagizo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hawa watu kwa kupitia hawa viongozi wao 12. Waqala Allahu inni ma'akum, mimi nipo. Yani sehemu nzito, yani unapewa agizo alafu Allah anasema mimi nipo na nyinyi, alafu kisha akataja baadhi ya yale maagizo. Agizo la mwanzo la ina qamtumus sala, ambayo Sheikh ameitaja akaenda vizuri sana. Hapa pia nitupa picha, kumbe ukiwa wewe una mawasiliano mazuri na Allah, Allah yuko pamoja na wewe. Inni ma'akum.
Wallahi nataka niingie katika kitu ambacho napambana nacho na nawaambia wali katika kufeli wasomesha, halafu huamini katika kule kusomesha kwa utatoka nusra.
Allah.
Sasa wewe wasomesha amba hiki chuo kina wenyewe, nusra itakujaje? Mpaka uifanye kazi kwamba isiwe mukrahun akhaka la batal, umetezwa nguvu, au murghaman, kwamba mimi nafanya tu. Lakini ukifanya sawa sawa na ukikaa, na ndio maana kumekuja aya za tawakkul,
Sawa
Mm.
kwa sababu hebu fikiria mifano ya mashekhe zetu waliopita, vipi wameweza kufanikiwa na hawakufa njaa, wala hakutegemea kwamba kuna mtu ataleta kadha kadha kadha, lakini walipofanya kitu kwa ikhlas, wakakaa wakamwelekea Allah, basi walifanikiwa na nusra ya Allah imefika.
Mm.
patikana kweli.
Bali kuna mfano mimi nautoa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, watu maswahaba wote hawakuiacha Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Wote kule kwenda Madina kwa Mtume basi katika jambo kubwa. Kwanza kwa ambaye hajakutana na Mtume, awe ni kipofu hakumuona, lakini hajakutana naye, akisha kukutana naye tu Mtume tayari ni swahaba. Sasa watu ilikuwa walilia hivyo. Kuna waliotoka Yamani wamekuja ili wapate uswahaba tu, wakatembea miaka chungu mzima wakamuona Mtume au wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokufa Mtume, maswahaba kama Abdullah ibn Mas'ud alitoka Madina kuelekea Iraki. Jamani, kutoka Madina
Shekhe, sekunde 30, muda umetutupa mkono sana. Inshallah.
kutoka Madina kwenda Iraki ni masafa magani?
No.
Alikwenda hana lolote, lakini asema nenda kufanya kazi ya Allah kwa ikhlas. Angalia nusra alioletewa swahaba, wakatakharaji watu na akaishi kwa raha zote.
Kama sisi ni wakweli wa kisawasawa na tuna ikhlasi, basi mafanikio yatakuwepo na nasru wakati tumemwelekea Allah na tukimtegemea bila wasiwasi.
Mashaallah. Jazakallahu khairan. Mashaikh, muda wetu umetupa mkono, tumwage ndugu yetu mtazamaji, kisha tumwandalie kipindi kingine katika masiku mengine. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala kumalizia kipindi hichi ndio kupata fursa ya kukuandalia kipindi kingine kikubwa zaidi. Na leo ilikuwa tumeishia kwenye aya ya 12, ingawa kuna baadhi ya maneno hatujaweza kuyamalizia, tutakuja kuyazungumza biidhnillahi taala kwenye kipindi kitakachofuata. Dumtum ala khairi, barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa.
Eh?
Sawa. Allah akubisha.
Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, atakuongezea wingi.
Lahu adhaafan kathiran.
Wingi huo ni vipi? Na alafu kuna sunna yasema ma naqasa malum min sadaqa, mali haiwezi kupungua kutoa sadaka.
Maalum min sadaqati.
Na hili wallahi ni mujarabu, na wajua watu ambao wana tabia ya kutoa hawajafilisika.
Alhamdulillah.
Imekuja zama kwamba zama hizi ni hali ngumu, basi hawakuwa na hali ngumu siku zote, na siku zote wana mkono wa kutoa.
Alhamdulillah.
Wakilala wakiamka, basi yeye atakatoa. Na kama wanavyosema mali ya bakhili huliwa na wadudu, watakuja watoto watakuja kuridha.
Allahu akbar.
Ilikuwa anafanyia mchezo hizi pesa, wazidumbua kwa ubaya sasa, kwa sababu ya ubakhili ulioacha kutoa.
Allahu akbar.
Kuna nukta moja hapo katika utoaji, unakuta
Yale dakika chache tuna hii aya hapa fa manaqidhi mithaqa, alafu huyu endeleze.
Mwenyezi Mungu katika kutaja hizi ibada hizi ametaja swala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum.